Leo tunafungua rasmi maombi ya siku 40. 40. 40. Wachawi wajipange, waganga wajipange vizuri. Tunalivamia anga la Bagamoyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lazima tuondoe harufu mbaya iliyopo Bagamoyo, wachawi wa Bagamoyo, kwa jina la Yesu aliye hai. Tunabomoa kila mauti ya Bagamoyo, kila majini ya Bagamoyo, kila mapepo ya Bagamoyo, uchawi wa Bagamoyo tunaupindua leo, tunaubomoa leo. Nimesimama kama kuhani wa Bwana aliye hai, mwenye mamlaka ya mbinguni na duniani. Natangaza maombi leo ya siku 40, ya siku 40, siku 40, siku 40, siku 40, siku 40 zinazoanza leo, zinazoanza leo. Lazima Bwana afanye jambo la ajabu ambalo halijawahi tokea hapa Bagamoyo. Lazima lifanyike, lazima lionekane, lazima litendeke kwa gharama yoyote. Lazima, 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 nasema lazima. Inawezekana, wala usihofu, hautakufa. Hizi siku 40 Bwana atakachokifanya kwako, atafanya mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, atakuvika uwezo ule utokao juu, maana bila huo utaona ni mzigo, utaona ni adhabu. Yeye atakuvika uwezo utokao juu, atakuwezesha, unayaweza mambo yote katika yeye. Hilo ni la kwanza atakalolifanya, atakuwezesha. La pili, lazima ataenda kwenye mahitaji yako. Biblia inaniambia kwenye Zaburi 84 mstari wa 11 na Biblia inasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, yeye atatoa neema na utukufu. Yeye atatoa neema, atakupa neema, atakupa neema. Yeye atatoa neema, yeye atatoa neema na utukufu. Maana yake atakuvika heshima yako, hata kama umedharauliwa, Bwana ataleta utukufu. Na Biblia inaniambia utukufu wa nyumba hii wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Sema amina wewe, sema amina. Atatoa neema na nini? Na utukufu. Anamalizia pale, anasema hata wanyima kitu chema hawa waendao kwa ukamilifu. Atakupa kitu chema. Kitu chema ni hitaji lako, mzee wa kanisa. Kitu chema ni haja ya moyo wako. Yeye atakupa, lakini mpaka ukubali kuingia kuomba. Ingia kuomba, ingia kuomba, ingia kuomba. Na usiku kanisa zima tutakuwa tunaamka kuomba, hatutakutana tu mchana. Biblia inaniambia wachawi wanafanya kazi usiku. Biblia inaniambia watu walipolala, katika kitabu kile cha Mathayo 13, watu walipolala akaja adui akapanda magugu. Lazima uwe na kawaida ya kuamka kuomba usiku. Kwa hiyo usiku tutaamka kanisa zima. Tamwambia Roho Mtakatifu akuamshe, ili mradi kama wewe ni kanisa. Ukiona huamki, wewe sio kanisa. Huu ni fulani yuko ndani ya kanisa, huu ni fulani. Maana Biblia inasema wapo watu waliojiingiza kwa siri, wana wa kuasi, wanaoasi maagizo. Mchungaji anatangaza tangazo kama hili zuri kweli, lakini mtu anaanza kulijaji, anasema nani aombe?
Nani afunge? Nakwambia ukisema hivyo utakutana na Mungu. Tuseme amina. Tuko tayari? Tuko tayari kwenda vitani? Gideoni aliambiwa kagua, atakaye kunywa maji ameshika silaha, huyo ndiye kamanda. Mimi nitaona. Na hizi siku 40 usipoomba Mungu ataniambia. Mungu akiniambia nikuite, nitakuita, nitakuonya. Mungu asiposema na mimi sitashughulika na wewe. Hii ni vita kali. Ninapowagusa wachawi na waganga, watatafuta asiyeomba, ndipo ataangukia. Kwa hiyo ole wako. Sikutishi. Watatafuta asiyeomba. Si yule anaomba, wakija kwangu wanakuta nganga. Mchungaji wao sana anaomba. Twende kwa shirika. Akija anakuta huombi. Tumbo tu unakufa. Hii ni vita nimetangaza hapa. Shetani amesikia na majeshi yake na wakuu wa anga. Na mnaijua Bagamoyo, nyie sio wageni. Na mimi nimeshasoma anga hili, nimelijua. Kibiblia ya survey nimemaliza. Nimeshamaliza survey, sasa ni kazi. Lazima Bagamoyo ipinduke. Lakini kuna gharama, mzee wa kanisa. Kuna gharama baba. Kuna gharama ndugu yangu. Bagamoyo ili ipinduke kuna gharama. Inatakiwa tuombe maombi ambayo hatujawahi kuomba. Sasa mimi sijawahi kuomba maombi mengi, yakiwemo siku 21 kavu. Lakini ili kuweka vizuri lazima unaweza ukawa unatumia tumaji kidogo twa moto au kauji kidogo kwa ajili ya metabolic system ikae vizuri, ikupe nguvu pia ya kuomba. Nguruwe anakula mlo mmoja kwa siku, ndipo mwili wake ukae vizuri. Wewe uzidiwe na nguruwe, uzidiwe na nguruwe. Maana nimetangaza pale nikaona jicho moja la mwanangu mmoja naye kaa naye, yani akaniona kwa huruma, ui mwai 40. Walijua ni siku mbili, leo na Ijumaa, basi raki share kuleni, hakuna. Tutaomba. Mimi nina huduma tatu kubwa, zote nataka zionekane Bagamoyo. Ya kwanza muombaji, pili mwinjilisti, tatu mwalimu. Ndiyo maana hiyo nyumba hiyo sio nyumba yangu ya kuishi, hiyo ni ofisi ya mchungaji. Najipanga nipate nyumba ya kwangu. Hiyo ni ofisi, mahali pa kuchapishia, kuandika vitabu. Hizo ndizo huduma zangu tatu kubwa: maombi, uinjilisti na ualimu. Mtu anayeomba na mtu asiyeomba. Tutawaona watu hawa wawili kipindi hiki cha maombi ya siku 40 tulizo nazo. Andiko letu kuu la msingi ambalo tutasafiri nalo kwa siku zote hizi katika somo hili ni andiko la Luka 11 mstari wa 5 hadi wa 13 na 21 hadi 22. Naomba uandike vizuri, Luka 11 mstari wa 5 hadi wa 13 na mstari wa 21 hadi 22. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu toka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule Wa ndani akamjibu akisema, usinitabishe, mlango umekwisha kufungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu. Siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba. Tuseme kwa vile, tuseme kama mashujaa wa Bwana, tuseme kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kwa kadiri ya haja yake.
Kwa vile Kwa vile asivyoacha kumuomba, ataondoka na kumpa kwa kadri ya haja yake.
Asivyoacha kumomba, asivyoacha. Kwa hiyo maombi ya bila kuacha yamebeba matokeo makubwa. Mstari wa 9, nami nawaambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea. Hebu sema, kila aombaye hupokea.
Kila aombaye hupokea,
Mtu asiyeomba atapokea.
hapokei,
Mtu anayeomba anapokea.
anapokea.
Kwa kama wewe hautataka kuomba, hali kadhalika pia hautapokea. Haja ya moyo wako hautapokea. Utapokea kisicho haja ya moyo wako. Anaendelea, kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye na baba ambaye mwanao akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Maajabu kabisa. Kumbe haja yako ya kwanza unayotakiwa kuomba Mungu akupe. Kama hilo hitaji huna, yote hautapewa. Hilo ndilo linatakiwa litangulie, upewe, alafu mengine yafuate. Anasema Baba hata zidi sana kuwapa hao wamuombao Roho Mtakatifu. Sio magari. Magari yako ndani ya Roho Mtakatifu. Sio uponyaji. Uponyaji uko ndani ya Roho Mtakatifu. Nataka nikupe siri ambayo wengi hawaijui kuhusu maombi. Anasema hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao. Kwa hiyo matokeo ya maombi ni Roho Mtakatifu. Baada ya kuomba, kitu ambacho Mungu ataachilia kwenye maisha yako, cha kwanza unaomba, Baba, naomba uwanja, Baba, uwanja, uwanja. Mungu haleti uwanja kwanza, analeta kwako Roho Mtakatifu kwanza. Roho Mtakatifu akija kwako, amebeba uwanja, amebeba fundi, amebeba vifaa, amebeba fedha ya ujenzi, amebeba kila kitu. Roho Mtakatifu. Unaona maajabu? Huyo ni mtu anayeomba. Huyo ni mtu anayeomba. Huyo ni mtu anayeomba. Si askofu, sio mtu wa upako, sijui mafuta. Ni mtu anayeomba. Akiomba, Mungu akijibu yale maombi, Mungu Haleti hitaji lile analoliombea. Mungu analeta kilichobeba hitaji. Kilichobeba hitaji ni nini? Roho Mtakatifu. Biblia inasemaje? Kwa nini akupe roho? Kwa nini unaomba mke, Mungu anakupa roho? Unaomba mume, Mungu anakupa roho. Unaomba nyumba, Mungu anakupa roho. Unaomba gari, Mungu anakupa roho. Unaomba vyombo, Mungu anakupa roho. Unaomba mshahara upande, Mungu anakupa roho. Kwa nini anakupa roho? Roho Mtakatifu ndiye anayejua kuomba ipasavyo mbele za Mungu, sio wewe. Sema amen, amen, amen. Yeye ndiye anayejua kutuombea. Yeye ndiye anayejua kutuombea. Warumi 8:26. Naomba ufungue. Naomba ufungue Warumi 8:26, alafu nirudi kwenye Luka 11:21 hadi 22, nimalize nikwambie yaliyomo kwenye somo, alafu nichukue jambo moja siku ya leo tuangalie, twende nyumbani. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yeye Roho ndiye anayejua kupeleka haja zako. Kwa hiyo unapoanza maombi, Mungu anachokileta kwako ili ufanikishe maombi yako, nisikilize sana Mtanzania, unapoanza maombi ili Mungu akufanikishe, ujibiwe vizuri maombi yako, anachokileta ni Roho Mtakatifu anayejua kuombea mahitaji yetu kama ipasavyo. Wewe sasa hivi ukisimamishwa na mzee wa kanisa hapa akasema, jamani tusimame tuombee mchungaji, unajua kuniombea, unajua nataka nini sasa hivi? Usipoongozwa na Roho utajua. Sasa hivi nikisema kwamba jamani tusimame tuombee wazee wa kanisa, hivi unajua hitaji la mzee wa kanisa la sasa, la kwanza kabisa ambalo anahitaji? Wewe unaweza ukaanza kuomba ukasema, Baba angalia mzee wa kanisa, Baba mtie nguvu. Amekwambia nataka nguvu. Hitaji lake anayelijua ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa kwenye maombi ya kupeleka mahitaji yako, Mungu anachokifanya ili mahitaji yale yajibiwe, anaachilia kwako Roho wake. Roho wake yule akija, yeye ndiye anayebeba yale mahitaji ipasavyo mbele za Mungu. Kwa muktadha wa andiko hili, tumeelewana vizuri watoto wa Mungu? Kama unanielewa, fungua Luka 11:21. Luka 11:21 hadi 22. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, huyo ni mwombaji, ni mtu anayeomba. Sasa hili andiko ndilo linalotofautisha mtu anayeomba na mtu asiyeomba. Biblia inasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, alindapo nyumba yake. Kulinda, Biblia inasema mwanamke atamlinda mwanamume kwa maombi. Kwa hiyo kulinda kunakoongelewa hapo ni ulinzi wa kiroho, sio wa mitutu ya bunduki. Alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Huyo ni mtu anayeomba. Angalia mtu asiyeomba. Mtu asiyeomba. Mstari wa 22, lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, huyo asiyeomba yeye huwa anashindwa, amnyang'anya silaha zake. Mtu asiyeomba hana silaha alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mtu asiyeomba amenyang'anywa kila kitu alicho nacho. Kila kitu ulicho nacho kama huombi, Kimebebwa na mwenye nguvu. Mwenye nguvu ni yule anayeomba, asiye na nguvu ni yule asiyeomba. Kwa hiyo somo letu tunapojifunza lina tafsiri hivi: mtu anayeomba ni mtu mwenye nguvu, na nguvu hapo ni mtu mwenye Roho Mtakatifu. Mtu ambaye amejaa Roho, huyo ni mwombaji automatically, maana Roho anakuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Atakwambia usiku wa manane, amka uombe.